Tabora, karibu Toronto.
Miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, Tabora tunayo mengi ya kujivunia. Tumethubutu na tunasonga mbele. KaziIendelee.
Mafuta ya kula ni bidhaa ambayo imekuwa ikipanda bei kwa kasi kubwa sana, na serikali imekuwa ikitumia fedha nyingi kwa ajili ya kuagiza bidhaa hii nchi za nje. Kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo, mahitaji ya ndani kwa nchi yetu ni takribani tani 650,000.
Katika kukabiliana na nakisi ya mafuta ya kula nchini ambayo kwa sasa inakadiriwa kuwa ni wastani wa tani 400,000 kwa mwaka, serikali mkoani Tabora imepokea tani 111 za mbegu ya alizeti kati ya tani 240 kutoka wakala wa mbegu nchini ASA, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono kilimo cha mazao ya mafuta katika mikoa inayostawisha mazao hayo kwa wingi. Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani anasema mkoa umedhamiria kufanya kilimo cha alizeti katika msimu huu wa mwaka 2021-2022 katika eneo lenye ukubwa wa ekari 80,000 katika wilaya zote za mkoa wa Tabora.
Mafuta ya kula ni bidhaa ambayo imekuwa ikipanda bei kwa kasi kubwa sana, na serikali imekuwa ikitumia fedha nyingi kwa ajili ya kuagiza bidhaa hii nchi za nje. Kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo, mahitaji ya ndani kwa nchi yetu ni takribani tani 650,000, na tani ambazo tunazalisha nchini ni kama tani 240,000. Kwa hivyo nakisi ni kama karibu tani 400,000, ambapo sisi kila mikoa na hasa mikoa ile ambayo alizeti inastawi na mazao mengine ya mafuta, tumetakiwa tushirikiane kuhakikisha kwamba serikali haitumii fedha zake nyingi za kigeni kwa ajili ya kutafuta mafuta kutoka nje. Kwa hivyo Tabora kama mkoa ambao kwa asili unazalisha alizeti ni mkoa wa 4 katika uzalishaji wa alizeti. Ukianza na nani ni Dodoma, Singida na Manyara, sisi ni wa 4. Lakini serikali walikuwa na mpango mkakati wa kuweza kuhakikisha kunakuwa na uzalishaji wa alizeti katika mikoa mitatu ya majaribio ambaye ni Dodoma, Singida na Simiyu. Sisi Tabora tulieleza wizara pamoja kwamba tuko katika mpango huo, tutafanya shughuli hii ya kilimo cha alizeti kwa kutumia jitihada zetu na kuhakikisha kwamba tunajipanga kupata maafisa ugani na kuwatafutia vifaa ili waweze kuwafikia wakulima. Kwa hivyo tumesema mbali na alizeti tunahamasisha kupanda karanga, tunahamasisha kupanda michikichi. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo juzi alikuwa na mkuu wa mkoa wa Kigoma Uganda kwenda kuangalia wenzetu wanavyofanya kilimo kile cha michikichi kwa ubora na kwa tija ya ajabu. Waziri ametueleza na sisi, na baada ya kumwambia kwamba sisi tuna interest kwa sababu tunajua Mheshimiwa Kaliua kwako huko michikichi inastawi sana, lakini vile vile Urambo michikichi inakubali sana. Kwa hivyo tutaendelea pamoja na alizeti, tutapanda michikichi. Na katika awamu hii ya pili Waziri wa Kilimo ametueleza kwamba Tabora, Katavi na Kigoma tutawekwa kama block moja ya kuhakikisha kwamba tunaingizwa katika mpango mkakati wa upandaji wa michikichi. Kwa hivyo hilo nalo tunalipokea na tutalifanyia mikakati ya maksudi kabisa.
Akikabidhi shehena hii ya mbegu ambayo imewasili mkoani hapa kwa njia ya gari moshi, mkuu wa kitengo cha masoko kutoka ASA Emmanuel Luoga, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Sofia Kashenge, hapa anamuhakikishia mkuu wa mkoa juu ya ufanisi wa mbegu hizi.
Matarajio yetu ni kwamba mbegu kwanza, kwa sababu zimeshafanyiwa vipimo vya hali ya ubora wake, zinaota kuanzia asilimia 88 mpaka 98, ambacho ni kiwango ambacho kimevukwa kutokana na sheria ya mbegu. Kwa hiyo inawatoa wasiwasi wale ambao wanafikiria kwamba mbegu hizi haziwezi kufanya vizuri. Mheshimiwa, zinafanya vizuri sana na zimetest kwenye maabara zetu kupata ile purity iko vizuri sana. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba kwa watu ambao watakuja kuzipanda kwa eka moja wana uwezo wa kupata kuanzia gunia 8 mpaka 11, mheshimiwa. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba wale vijana ambao wanaendelea kukaa kwenye mapulu wanacheza kwenye eka moja, ukipata gunia zako 11, ukikamua kwenye gunia la kilo 60 Unaweza kupata lita kuanzia 18 mpaka 20.
Ni dhahiri kuwa kiasi hiki cha mbegu kitawafikia wananchi wengi zaidi. Tija na ufanisi katika kupata mavuno bora ni muhimu, lakini ni kwa namna gani serikali ya mkoa wa Tabora imejipanga katika kuratibu kikamilifu kilimo hiki? Huyu hapa katibu tawala msaidizi utawala Hamisi Mkunga.
Kwanza itakuwa na jina la kila mkulima, lakini ya pili itakuwa na eneo ambalo mkulima huyu atalima. Ya tatu, mahitaji ya mbegu ni kiasi gani huyu mkulima anahitaji. Lakini ya nne ni mahali ambapo mkulima anafanyia kilimo na namba za simu za mkulima kwa ajili ya verification na mawasiliano ya mara kwa mara. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ofisi yako ilipeleka maelekezo hayo kwenye mamlaka za serikali za mitaa na ofisi za wakuu wa wilaya kupitia kwa makatibu tawala wa wilaya zote. Mamlaka za serikali za mitaa kwa kuzingatia maelekezo hayo walileta na kuandaa daftari la wakulima wa alizeti na kuwasilisha ofisi ya mkuu wa mkoa kama ifuatavyo. Igunga wao walikuwa na mahitaji, walikuwa na eka 40,873 na yalikuwa na mahitaji ya kilogramu 122,619. Kaliua wao walikuwa na malengo ya eka 2302 na mahitaji yalikuwa ni mbegu 6,000 kilogramu 6,695. Upande wa Nzega DC wao walikuwa na mahitaji ya 8,819 na mahitaji yalikuwa ni kilogramu 26,457. Nzega mji wao walikuwa na ekari 487 na mahitaji yalikuwa ni mbegu kilogramu 1460. Upande wa wenzetu wa Sikonge wao walikuwa na mahitaji, walikuwa na eka 2290, kwa hiyo na mahitaji yalikuwa ni kilogramu 5060. Tabora Manispaa wao walikuwa na ekari 5885 na mahitaji ni kilogramu 17,664. Urambo wao walikuwa na ekari 10,329 na mahitaji ni kilogramu 20,658. Na Uyui wao walikuwa na malengo ya ekari 3,806 na mahitaji ni kilo 8,377. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mahitaji haya ni ya mamlaka za serikali za mitaa na zimeomba kutoka wakala za mbegu ya kilimo Tanzania ASA kama alivyokuwa anaeleza mwakilishi wa mkurugenzi kutoka ASA.
Wakala wa mbegu nchini wana jukumu gani katika kuhakikisha mkulima anapata mbegu bora na yenye uhakika katika mavuno yenye tija?
Kwa hiyo katika majukumu ya taasisi, imekuwa ni taasisi ambayo inashirikiana na taasisi zote za umma pamoja, ambayo inaunganisha taasisi za umma na taasisi binafsi katika utekelezaji wa uzalishaji wa mbegu. Nikisema taasisi za umma tunamaanisha kwamba tunao watu wa TARI ambao kazi yao ni kugundua mbegu mama. Nafikiri hili linatakiwa liwekwe clear kwa watu, kwa maana kwamba mbegu watu wanavyoiona inakuja hawajui kwamba kuna mbegu mama, kuna yule anayegundua mbegu ambao ndio hao tunasema ni taasisi za umma ambao ni TARI ambayo kazi yake ni kugundua mbegu mama. Akishagundua mbegu mama, basi kile kijiti kinakabidhiwa kwetu sisi ASA kwa ajili ya kuzalisha mbegu ambayo ni certified, ambayo imethibitishwa. Vile vile tuna hao watu wa TOSCI wenyewe kazi yao ni kudhibiti ubora wa mbegu. Ndio kwa kazi kubwa sana ambayo tunashirikiana nao. Vile vile tunashirikiana na makampuni binafsi, tukilinganisha kwamba tukizingatia kwamba hali ya mbegu kwa nchini ni hitaji kubwa sana ambalo linahitajika kwa wananchi. Hivyo taasisi binafsi sisi huwa hatushindani nao, ila tuna complement katika kuhakikisha kwamba mbegu bora zinawafikia watu kule walipo kwa muda maalum, kwa wingi na kwa kiasi kikubwa ambacho kinakidhi ubora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.